Contest 90 kilograms. And welcoming to the ring first in the blue corner from Tanzania. Ladies and gentlemen, please welcome Johnson Kihegula.
Blue corner Johnson Kihegula ambaye leo anaenda kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania, rekodi zake zikionekana hapo vizuri kabisa. Johnson Kihegula, pambano la uzito wa kilo 90, uzito wa pesa heavyweight,
Yeah, Kula Manondo. Get you up ready to go to a place where nobody can
Heavyweight huyo.
uzito wa pesa mabondia
Hiyo kutana punch ndugu yangu hiyo.
I'm knocking out anyone standing in front of me. We in the jungle.
lazima ukae,
You wanna gamble?
Lazima.
Kula Manondo.
lazima ukae. Johnson Kihegula champion huyu hapo Tanzania, hapa amekuwa na rekodi kabisa.
Get you up ready to go to a place where nobody can rumble. Repping the continent, show me you dominant ndani ya bongo. I'm knocking out anyone standing in front of me. We in the jungle.
Leo anapanda kupeperusha bendera ya taifa la Tanzania.
You wanna gamble? I'm ready for war.
Ni pambano la tatu kabisa mtazamaji wa TV3 akiwa anapata nafasi ya kuweza kulishuhudia.
BFC. I'm ready for war.
Kumbuka tupo zetu Shwari Masaki na Superdome ndio eneo ambalo tukio linatokea.
I'm ready for war.
Muonekano mzuri sana kwenye televisheni yako. Victoria nami niko hapa na mabondia mbalimbali kutokea Tanzania, lakini pia kutokea nje ya Tanzania.
I'm ready for war.
Kumbuka tutapata nafasi ya kushuhudia mapambano takribani 14 katika pambano la tatu.
BFC. Time is not on your side. We live tonight, we go wild.
Tutaenda kulishuhudia bondia kutokea Tanzania ataenda kuipeperusha bendera yetu.
I ride, survive, and ride.
Pambano litakuwa ni raundi 4. Ngoja ring announcer akupandishie bondia ambaye anayefuata.
His opponent in the red corner
Heavyweight huyo. Na anatamba.
from London, England. Ladies and gentlemen, please welcome Tomiwa Akindele.
Anaonekana mwepesi sana wa. Anaonekana mwepesi sana, yupo vizuri. Anajiamini sana.
Tomiwa Akindele ndo anapanda bondia huyo akitokea kule United Kingdom. Tomiwa Akindele, Tomiwa Akindele kutokea United Kingdom. Tomiwa Akindele uzito wa kilo 90 heavyweight.
Heavyweight hao.
Leo mtazamaji wa TV3 sio mchezo,
Kilo 90. Hiyo anapigwa pigwa mtu chuma kama kapigwa kabwagiwa tofali vile. Yaani hapo sopo.
ngumi nzito kama panchi ya tofali, Idi Pialali anakuambia.
Wale jamaa kudusha kupiga japo nyewe kama kusha tofali.
Champion hiyo Tomiwa Akindele red corner. Tomiwa Akindele kutokea United Kingdom dhidi ya Johnson Kihegula.
Ladies and gentlemen, here at the Superdome in Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, and those of you
Johnson Kihegula akiwa
Johnson.
watching us live on TV3 Star Times, it's time for the big boys, Kuzichapa.
amecheza pambano moja tu professional na akipoteza pambano hilo hilo moja, akiwa hana draw yoyote na amepoteza na ndo hicho ambacho Pialali
Introducing our judges for this bout. Judge number 1, Teresia Kapinga. Judge number 2, Ali Bakari Champion.
Haina mambo mengi wewe. Wewe ndugu yangu ona mambo mengi. Yaani ukutana pale uende mwenye chini tu.
And judge number 3, Ramadan G. This bout is Emmanuel Mlundwa.
Tomiwa Akindele, yeye historia yake ndio pambano la kwanza professional ambalo anaenda kupambana Tomiwa Akindele kutoka United Kingdom. Nchi ambazo zinatokea Uingereza kule.
Gentlemen, obey my commands all the time. Mjilinde.
Seconds out, round 1.
Tena tukapate burudani ya raundi ya kwanza. Tomiwa Akindele red corner dhidi ya Johnson Kihegula.
Hiyo
Johnson Kihegula Tanzania, huyu hapo amevalia pensi nyeusi yenye mistari midogo pembeni nyeupe, lakini pia Akindele Tomiwa kutoka United Kingdom akiwa na pensi nyeusi akiwa amesuka ni rasta zile, lakini akiwa ameziweka katika msuko.
amesuka. Kama anikumbusha Anakumbusha Lennox Lewis.
Lewis
Ndio msiko wake yule Lennox Lewis.
ameanza vizuri Tomiwa Akindele, jabu yake inatembea vizuri, ingawa gadi ya Johnson Kiegula Mtanzania ni kama gadi nondo. Haitoki. Gadi nondo hizo. Kwa namna ambavyo unaona body language ya Tomiwa Akindele inaonekana yuko fiti zaidi. Kumwangalia jabu yake namna anavyotoka, anavyotembea.
Huyu bondia huyu. Huyu bwana.
Yupi Akindele?
Huyu bondia huyu.
Bondia hatari anaonekana.
Hii haliwezi kuisha. Ana kuliangalia haliishi.
Anajipanga Tomiwa Akindele ni kama anataka kujua mchezo wa Johnson Kiegula haraka.
Anamsoma. Lakini naona kabisa kuna kitu anakitafuta. Kabisa anatafuta. Tafuta. Huyu anakwenda angalie mwenzie anamtafuta. Kuna kitu anakitaka kwake. Sasa ajiangalie, awe makini sana ndugu yetu.
Afu ujanja Tomiwa Akindele anamchezea nje pembeni.
Mjanja sana mbele bwana.
Mtoka
Na anamwangalia, ana step mzuri.
Nzuri, footwork nzuri sana.
Ana footwork, anapiga body punch ya tumbo. Anamwangalia anatoka, yani kiasi kwamba ni mwepesi kama 85.
Kama anapiga na zile weight za kali.
Super bantam.
Super bantam. Yeah, lakini ni heavyweight. Ni mara chache sana kuona heavyweight anakuwa na mpangilio mzuri kama huu, footwork ipo.
Heavyweight. Na Footwork anakwepa, naona anamwana, yani ana relax. Anamwangalia mpinzani wake. Sasa ndugu
Johnson Kiegula ana kazi kubwa sana kulibeba taifa la Tanzania kwenye pambano hili, uzito wa kilo 90. Mpaka sasa hivi
yani kama imani inanitoka toka vile. Kiegula bwana ndugu yangu,
kazi anayo.
Bwana, naona kama imani inanitoka toka. Lakini tumuombee Mungu bwana. Sababu
Yake light ya Tomiwa Akindele kama itafika vizuri. Angalia light yake namna ambayo anatengeneza.
Yaani Akindele anatafuta, yani anaitafuta knockout lakini sio kuzalimisha kwa mitego.
Ya mpangilio mzuri.
Anaona kabisa anaitega mitego vizuri ili atafute knockout. Ni mbondia mmoja hatari sana.
Ana mpangilio mzuri.
Yaani kama hataki vile lakini anachuna kitu. Unaona kabisa anatafuta.
Raundi ya kwanza imemalizika, pambano kali kabisa kati ya Tomiwa Akindele kutokea United Kingdom dhidi ya Johnson Kiegula. Pambano ambalo linachukua raundi 4, uzito wa kilo 90, heavyweight. Pambano kali kabisa. Tomiwa Akindele ni Mtanzania, lakini Tomiwa Akindele kumradhi ni kutokea United Kingdom, lakini Johnson Kiegula ni Mtanzania. Ni pambano letu la tatu katika usiku huu wa Bongo Fight kabisa. Hii ni TV3 ambayo unaipata ndani ya Times 2 pekee, 131 kwa unatumia kingamuzi chako cha antena, 197 kwa unatumia dishi. Lakini pia endelea kutufuatia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3TZ, Instagram, TV3 Facebook, Twitter na TikTok unatupata hivyo.
Naona pale
Johnson Kiegula
kama